Taifa lake uliyekosa kukuhurumia umepata neema, ila neema waichezea pole. Achana na dhambi we, si taifa tena. Uweke mbali uovu wote, ila unafiki visitajwe tena kwako, maana Mungu wetu hataki mambo ya kuchanganya. Kuna mauti mbele, bora uchague uzima. Maovu hayana faida, yamchukiza Mungu.
Mambo hayo yamchukiza Bwana, ndiyo ambayo yatawala kanisa, yanaleta harufu mbaya sana kwa Mungu kama mzoga mwitu.
Yanawasha hasira,
Yanawasha hasira ya Mungu, yanaleta maangamizo kwetu. Kuona mwanadamu aliyeumbwa kwa sura yake siye tena, amekuwa mbali, kuishi kama mnyama. Maovu yamekuwa mengi, hawataki tena mafundisho ya kweli yaletayo uzima. Neno la toba halina nafasi tena. Wadumu kanisani ila wako nje ya neema, neema, neema ya Yesu. Waishi kama wataua ila ndani mwao maovu yamejaa, wamwaga damu zisizo na hatia, shahidi wa uongo. Familia zimepoteza umoja kwa ajili yao. Njoo, njoo Baba, mfalme wa amani, tawala watu wako, tuna haja na wewe, kanisa lipone.
Mwisho wa mambo yote umekaribia, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake. Unayatenda maovu, wavalia ngozi ya kondoo, unawaficha watu we, kumbe Mungu anakuona. Shetani anakudanganya, utajuta wewe. Siku ya yaja ya mwana kondoo, hiyo siku ya ajabu ya kutisha,